Bana, uthubutu wa Young Lunya ambao ameuonyesha hivi karibuni ni uthubutu ambao umetingisha dunia ya hip hop Tanzania, Afrika Mashariki, na kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameshawahi kusikiliza ngoma za Albert Mangwair Kaubama, rest in peace. Bana, kupitia Insta story yake, huyu ni rapper na msanii wa hip hop kutoka Tanzania Young Lunya amesema kwamba mtajua kwa nini nasema mimi ndio Albert Mangwair wa kisasa. Afa kaandika hashtag simu Novemba tarehe 11, as in November 11th, kuna kazi kubwa anaitoa, labda ndio inaitwa simu. Well, sio mbaya kuwa inspired na Albert Mangwair, sio mbaya kupromote ngoma yako on Insta story na issue zingine kama hizo, lakini kusema kwamba wewe ni Albert Mangwair wa kisasa ina maana kwa namna moja ama nyingine kwamba hii kazi inayokuja itaweza kuonyesha wale mashabiki ambao walikuwa wanapenda mziki wa hip hop na mziki wa rap wa Albert Mangwair kwamba kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasogelea level zake. Nazungumzia level za kuwakilisha mashairi vizuri kwenye mdundo, as in deliverance. Nazungumzia flow za Kinyamwezi, flow ambazo zinakubalika na kila rika, umeona bana, na mtu yote anaweza akaflow nazo and it doesn't matter. Unaweza ukawa uko kwenye gari, unaweza ukawa uko club, kwenye radio, kwenye TV, ngoma za Albert Mangwair zilikuwa zina hit. At the same time, lazima uwe na flavor fulani hivi ambayo inamfanya mtu anajisikia comfortable kuimba wimbo wako, kitu ambacho Albert Mangwair aliweza kukidominate sana kwenye hip hop na kwenye rap Tanzania. Umeona bana, alikuwa anarahisisha sana mashabiki kuimba naye, kitu ambacho sometimes kinaweza kuwa ni kigumu kwenye hip hop na kwenye rap. Yeah, so deliverance, midondoko, flow ya biti, umeona bana, mashairi yake, jinsi ambavyo alikuwa anatamka maneno yake kwenye ngoma, misemo yake, everything, ile vibe ya Albert Mangwair inabidi tuisikie kwenye hii ngoma mpya ya Young Lunya. So mimi ni miongoni mwa watu ambaye naweza nikasema I can't wait kusikia kitu ambacho atadeliver Young Lunya kwenye hii ngoma mpya inaitwa Simu.